Vipi ile dawa ambayo nimekupa mumeo kajifusha?
Na kwa maelekezo aliyotugea kwamba ajifushe mara mbili, tulivyofika tu amejifusha mara moja. Kwa hiyo bado mara moja tu. Vipi mkuu, kuna shida?
Shida ipo.
Shida gani mkuu?
Nimekosea. Ile dawa nilokupa sio la kumaliza tatizo la mumeo. Ile dawa nilokupa,
Mwinduku, wewe ni mwanaume wa tofauti sana, na kuna msemo wanasema usimdharau mtu usiyemjua. Kiukweli nimefurahi tena sana, na kwa muda huu naomba niache niende.
Na mimi pia nimefurahi. Lakini Merisiana, unajua kwa haraka zaidi tumefanya kitu, lakini mimi nitamani tupate nafasi nyingine kwa siku nyingine ili uenjoy zaidi. Leo hatujafanya kitu, leo hujaenjoy sana. Mimi nina vitu vingi vya kukupa wewe. Sawa. Kwa ondoa hofu mama. Tulia na mimi alafu uone jinsi gani una enjoy. Nakupenda sana Merisiana.
Sawa, nimekuelewa. Acha mimi niende kutokana na muda umeisha.
Ni sawa, lakini nilitamani kukusindikiza tu, nikutoe hata hapo kidogo alafu kisha mimi nitarudi nyumbani.
Wala usijali, mbona bado mapema. Saizi nafika bila shida nyumbani. Kuwa tu na amani.
Ni kweli, lakini kuna msemo usemwao, abiria uchunge mzigo wako. Kuna watu afu tayari ndo nishakwama kwako. Unafikiri kwa nini sikuchunge?
Hakuna shida, acha mimi niende.
Ni sawa, lakini kuwa makini uendako.
Bye.
We chagenda.
Chilo chibwilana.
O chagenda.
Chilo chibwilana.
Mame chagenda.
Chilo chibwilana.
O chagenda.
Chilo chibwilana.
O chagenda.
Chilo chibwilana.
Mame chagenda.
Chilo chibwilana.
O chagenda.
Chilo chibwilana.
No chagenda.
Chilo chibwilana.
No chagenda.
Chilo chibwilana.
O chagenda.
Chilo chibwilana.
No chagenda.
Chilo chibwilana.
No chagenda.
Chilo chibwilana.
Chagenda.
Chilo chibwilana.
Mame chagenda.
Chilo chibwilana.
Chagenda.
Chilo chibwilana.
No chagenda.
Chilo chibwilana.
Chagenda.
Chilo chibwilana.
No chagenda.
Chilo chibwilana.
Bwilana.
kwanza nashukuru kwa kuona umati wangu wote umekamilika. Mahudhurio yenu ni mazuri, imefika watu wengi kasoro wachache tu. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na hili, ila leo tulijiandaa kwa ajili ya nyama ambayo inaweza akaileta Umi, ila sasa ana changamoto zake ambazo kaniambia. Kwa mimi binafsi nimezipokea, na kwa nini nimezipokea? Kaongea ukweli uliokuwepo. Kwa hiyo zoezi la kwake yeye tutalipeleka mbele kidogo kutokana na changamoto zake ambazo amezisema. Ukiachana na hilo, nadhani wewe, kila mtu anatambua kosa gani amelifanya Atuju, na nimeamua kumhukumu, na majukumu hayo nilimpa ni huyo. Mko wengi ndio maana mnanichanganya, ila huyu nimemwambia maliza hayo matatizo ya Atuju, naamini atayamaliza. Kweli sio kweli? Kweli. Hiyo imeisha. Na mimi nina tabia moja tu, nikinusa nikitupa ujue chafu, ila nikinusa nikilamba ujue tamu. Na kuanzia sasa hivi hakuna mtu yoyote naweza nikamruhusu aende kulala. Mimi si ndo mkuu wenu? Sasa leo nataka nyumba mpaka nyumba, kama sungusungu vile, halali mtu. Yaani leo kila mtu atajua usingizi wake mgumu. Na kesho nataka ripoti nijue nani mgongo unamuuma, nani kaparalyze. Nikifanya hivyo mtakuwa mmetisha. Mmesoma roho mbaya nimelisi kwa mama, ila mama akashindwa kuzitumia, nazitumia mimi sasa. Nagawa majukumu sasa. Umi, wewe ni mzoefu wa hizi kazi, mchukue Jose na Kabi, elekeni mtaa wa Saibogi, hakikisheni au weka uhakika hakuna mtu yote anaweza akalala kwenye ule mtaa, yaani kila mtu aone mawenge. Nadhani umenielewa. Feliciana pamoja na Ima, natakiwa mwende mtaa ule kwa marehemu Polo, pale ndo kila kitu mkifika mkimalize. Nilichoongea kwanza nahisi kimeeleweka. Haya, naomba mtoke.
Chagenda. Oh chagenda. Mama chagenda. Oh chagenda. Oh chagenda.
Wewe ulisema na mazungumzo na mimi. Twende tukazungumze.
Vipi? Mbona umesimamisha safari hapa?
Nina maana kubwa ya kukusimamisha hapa. Kuna kitu kinanitatiza na hili jambo linaniumiza sana. Hivi alichokifanya Atuju, wewe unakiona kina ubaya gani mpaka mkuu atoe adhabu kama ile? Maana ule msiba sisi sote tulihudhuria, lakini cha kushangaza nyama ya yule hatukuwahi kuiona na hatujajua mpaka leo kwamba mkuu kaipeleka wapi. Na alichokiongea Atuju hajakosea, ilikuwa ni haki sisi sote tujue nini kinachoendelea, kwa maana zamu zetu zikifika sisi tunatoa bila wasiwasi. Mimi naona kiongozi hajafikiria vizuri.
Kwa kuwa wewe ni mshauri wake, naomba ukae naye ili uweze kuongea naye hili swala tena. Kwa maana hata sisi tutakuwa tunaogopa kuuliza vitu.
Mimi kipindi ananipa haya maagizo nilijaribu kumshauri ambadilishie japo kidogo tu adhabu Atuju, lakini alikataa kata kata. Maneno aliyozungumza yalinitisha mpaka mimi. Mwisho wake asije na mimi akanieka X.
Hili ni tatizo. Mimi nachokusihi, kaa naye tena kwa mara ya pili. Hicho tu ndo nilichokusimamishia hapa. Kwa hiyo tusichelewe, tuwahi safari yetu.
Haya, twende.
Nakusikiliza. Unasemaje?
Mkuu, tunafanyaje sasa? Maana kwa hali ya mume wangu sio nzuri, na hata ukimtazama usoni hana nuru nzuri kulingana na vile alivyo. Kwa hiyo naomba mkuu nisaidie. Yaani kiukweli mkuu, mume wangu amezidi kuwa mnyonge baada ya kupoteza na yale madafu yake. Yaani amekuwa mnyonge mnyonge mnyonge. Na kuomba mkuu tusaidie. Na sio yeye tu mkuu, hata mimi mke wake nakosa amani, nakosa furaha kabisa mkuu, kwa kukosa haki zangu za msingi za kindoa.
Sawa, nimekuelewa. Ili hata mimi ile dawa sijakosea kwa makusudi, mambo tu mengi yaliingiliana, na kinachoniumiza mimi kichwa, ile dawa kusababisha mumeo apone nimeisahau. Kwa hiyo nahitaji muda nitulize kichwa changu na akili yangu ili nijue jinsi gani ya kumsaidia. Kwa leo niache, ila usiwe na shida na usiwe na hofu. Kama utasumbuliwa na matatizo ya kimwili, nione mimi Chief Alwatan Pashambe.
Na pia vipi kuhusu maamuzi uliochukua kwa Atuju mkuu? Yako sahihi kweli?
Naomba unisikilize vizuri, tena unisikilize kwa makini. Kitu ambacho mimi kama mimi nikifanya maamuzi, mara nyingi sipendi mtu ayaingilie na kuyajaji, nimeyafanyaje, yameendeleaje mpaka sasa hivi mwisho wake uko nini, sitaki. Na kitu ambacho kijui, mimi akili mbaya nimelisi kwa mama, ila mama tukashindwa kuzitumia, naamua kuzitumia mimi. Ukiweka akili mbaya za mama na za kwangu mimi, ujue ni akili chafu. Kuwa makini, chunga mdomo kabla hujachunga mali zako.
Jamani, mimi mwenzenu sijalizika kabisa. Sio kwa lile niloikuta ndani. Hatuwezi kuondoka hivi tu tukamwacha yule. Nipinde hata dakika mbili tu nikamfinye. Maana sio kwa mtoto paja mweupe. Yaani mimi mwenzenu dakika mbili tu niende nikamfinye.
We koma, uchawi haupo hivyo. Utaenda kupewa adhabu kali na mkuu. Nyumba nyingine hazingiliki kihivyo. Twende tukafanye kazi tulioagizwa na mkuu.
Mimi naondoka lakini sijalizika kuliacha ile toto ndani vile. Naondoka tu ila kila upande sana. Sijalizika kabisa. Zino zanzaloka.
Sino zonzoloka tuje nyama, sino zonzoloka tuje, sino zonzoloka tuje, sino zonzoloka tuje nyama, sino zonzoloka tuje, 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 sino zonzoloka tuje nyama, sino kongoloka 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 tuje nyama, kongoloka tuje nyama. Yaani mimi hapa sijalizika kabisa. Yaani sijalizika. Yaani mimi nataka huyu asubuhi akiamka mpaka msipo kwenye makalio mume. Yaani huyu tuende tukamlimise huyu. Asubuhi akiamka huyu hawe hoi hoi. Tuondokeni.